Raia bwana wamekuwa wakiuliza kuhusiana na huyu mwanadada hapa Zuchu ambaye inasemekana kwamba alikataa dili la pombe. Yaani yeye hakutaka kabisa kujihusisha na masuala ya kupromoti pombe ili hali yeye ni mtoto wa Kiislamu. Sasa raia wanauliza mbona sasa hivi anapromoti kamari? Je, au tumwamini Nandy kwamba ukweli wa chini ya carpet ilikuwa ni kwamba Zuchu alishindwa kupata lile dili, lakini ili aweze kubaki katika yani brandi yake isichafuke kwamba ameshindwa kupata dili, basi azungumze kwamba ndo hivyo, yeye hataki kufanya dili la pombe, lakini ukweli ni kwamba dili alilipata mwanadada Nandy, unaambiwa. Kwa hivyo mambo yamekuwa ni mengi, maswali yamekuwa ni mengi, Zuchu hajatolea ufafanuzi na mambo ndo kama hayo. Sasa swali lingine kubwa zaidi ni kwamba kama kweli yeye ni mtoto wa Kiislamu, kwa nini anavaa mavazi ambayo hayaswi katika dini ya Kiislamu? Kama kweli yeye anaiheshimu dini na ameshajaribu pia kufanya vitu ambavyo ama kuachana na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu havitaki, mbona bado anaendelea kufanya mambo ya ovyo, ikiwa ni pamoja na kupromoti michezo ya pesa ambayo pia ni kamari? Kwa mfano hii Chota Mihela, Chota Mandinga, sijui na nini, hizi ni kamari. So mimi ningependa kupata jibu, pengine kama sio kwake, hata kwa mashabiki zake ambao maybe mnaelewa juu ya hizi mambo kwamba Zuchu inakuwaje bwana, dili la pombe umekataa, lakini la kamari unalikubali vipi? Hebu nipeni ufafanuzi jamani, au labda hii si dhambi, maybe hii si dhambi, mimi sijui, mpate kutuambia ili pia waliouliza waweze kupata majibu ambayo yako sahihi kabisa kutokea kwenu ninyi wenyewe ambao mmekuwa mkiendelea kumfuatilia Zuchu kwa kipindi kirefu. Lakini pia nafikiri mnaikumbuka ile voice note ambayo iliweza kuvuja kutoka kwa Mwijaku ikisema kwamba Zuchu alikosa dili, Nandy akalipata. Lakini ninavyoona tu hapa kila mmoja alikosa dili, isipokuwa tu watu walikuwa wanataka kuhakikisha kwamba status zao zinakaa vizuri, kwa sababu mtoto wa Kiislamu huwezi ukavaa shanga nje, nguo kama hivi, alafu ukatae dili la pombe wakati muonekano wako na hilo dili vinaendana. Na mpaka watu wanakufuata kukupatia dili, ina maana wamekuona kwamba unaendana na kile ambacho wanataka ukifanye.
Everyone, leo nataka niwape faida kubwa ya kutumia simu yetu ya Note 12 VRP ya Infinix. Nikwambiaje, kwa wewe mtumiaji.
Lakini tukiachilia mbali dili la kamari, Zuchu sasa hivi anaendelea kupiga deals nyingi sana na huenda akawa ni moja kati ya wasichana matajiri zaidi hapa nchini Tanzania ambaye amenufaika ama amefaidika kutokana na kipaji chake ama kazi yake ambayo ameamua kuifanya. So binafsi mimi ningependa kumpongeza Zuchu kwa kile ambacho ameamua kukifanya, kwa sababu mziki ameupambania kitambo sana. Mimi nimeanza kumfuatilia Zuchu kabla hajatangazwa kuwa ni msanii wa Wasafi. Alikuwa anafanya covers huko YouTube, anaimba covers za nyimbo za kina Mbosso, za kina nani, na leo mimi nikaona okay, sio mbaya, tutafanya pia video ili kuweza kutambua Zuchu kabla hajatoka, haso za Zuchu kabla hajatoka. So hapa alipofika anastahili pongezi za hali ya juu kweli kweli, kwa sababu sio kitu rahisi kutoka huko alikotoka mpaka hapa alipofika haikuwa rahisi. Kwa hiyo anastahili pia pongezi. Amekuwa mpiganaji, amekuwa ni mtu ambaye hakati tamaa, na ndio maana hata maneno madogo madogo na makubwa makubwa amekuwa hayamkatishi tamaa wala kumrudisha yeye nyuma, na kikubwa zaidi anachofanya ni kuendelea kumpa ukakamavu. Naamini watu wengi, wasichana kwa wavulana, mama kwa baba, tukichukua mfano wa Zuchu pia katika swala la kuwa strong na kupambana, basi huenda tukafika mbali. Sisemei kuacha kitovu nje jamani, usijue kadhani ninasemea hapa kwamba mkaache kitovu nje, hell no. Nazungumzia tu upambanaji, ukakamavu na vitu vingine kaa hivyo. Na tuanze tu Instagram, leo imemfikia Zuchu bwana. Of course kwanza ni mrembo, yani ni mzuri hasa, wewe mwenyewe ukimwangalia unamuonaje, japokuwa ndo hivyo tena enzi hizo bado hajatoka toka. Ukiangalia picha zake za zamani unaweza ukajionea vitu vya tofauti, lakini kwa sasa hivi tayari huu ndo uzuri wake sasa, kwa sababu ukishapata hela ule ukungu ukungu wote unaondoka. All in all, congratulations to you, na aendelee kufanya kazi kwa bidii.
Hello, I am Zuchu, an artist from WCB Wasafi label. It means Getting every opportunity without discriminating my gender or where I come from.
Okay, kumbe lakini pia katika suala zima la lugha ya Kiingereza anaizungumza vizuri sana Zuchu. Na mimi nimeweka kidogo tu, unaweza ukaenda katika ukurasa wake wa Instagram ukapitia hizi video na ukapata kuona. So Zuchu amepiga hatua kubwa, amepata mafanikio makubwa. Just imagine, anakuambia your girl lighting up the New York Times Square partnering with the Spotify Africa as Eco Africa Ambassador of the Month. So wakati watu wengine wanashangilia kuwekwa mabango yao maeneo ya Morocco jijini Dar es Salaam, Zuchu anafurahia kuwekwa bango lake huko New York Marekani. So mambo ni mengi na vitu ni vingi, mafanikio ni makubwa, hongera ni nyingi ziende kwake mwanadada wa Kiislamu aliyekataa dili la pombe. Siko hapa kuzungumza vibaya, lakini I'm just saying jamani, kwani ni dhambi? Ni dhambi. Sometimes tunatakiwa tu kuishi vile ambavyo tupo, yani tuishi tu kutokana na mazingira, kwa sababu ukiangalia mazingira ya Zuchu yanamlazimisha kuvaa anavyovivaa, kufanya matangazo ya vitu ambavyo atatakiwa kuvifanya, kwa sababu hata kama utavikwepa, utakwepa hiki lakini utafanya kingine kinachofanana na kile, alafu utawapa watu kitu cha kuzungumza. Lakini kwa sasa hivi naona Zuchu, tangu zamani naona Zuchu ni moja kati ya wasichana wanaojiheshimu, wasichana ambao wana misimamo, wasichana wenye nidhamu kweli kweli, kwa sababu kukaa Wasafi miaka 4 bila kujua utasainiwa lini si kitu kidogo. Hiyo tu imeonyesha kwamba huyu mwanadada ana uvumilivu wa hali ya juu na ndio uliomsababisha yeye kuweza kufika hapa ambapo amefika leo guys.
Mimi hanipendi huyu. Nani? Mimi ni unampenda mie tu.
He, bibi we ukaacha uongo, ukauacha ule uongo japo ile nini punje moja.
Ntamu. Ha, mbona hakutuma wendi? Mbona wendi?
Sikubali kweli, lakini we sijawahi kukupa kitu changu we.
Ushawahi?
Ukiachilia mbali userious wa kazi Zuchu, lakini pia yuko na vitu fulani hivi ambavyo viko funny, wanaingia TikTok. Kuwa serious na kazi haimaanishi kwamba ndio hatofanya vitu vingine ambavyo vitamfanya yeye kuwa happy. Kwa mfano hizo TikTok zimekuwa ni za wasichana na wavulana wamekuwa wakizipenda kweli kweli, kwa sababu ni vitu ambavyo ndio vimekuwa vina trend sasa hivi. So Zuchu bana ni mcheshi, Zuchu ni mpenda watu, Zuchu ni mpenda amani. Binafsi mimi namkubali sana kutokana na the way ameamua yeye mwenyewe kuishi. Zuchu baby. Jamani, mbona mmemute sauti? Mnafanya nini ndani ya gari na Simba? Anyway. Okay, na haya mahusiano jamani, ilihuba sijui hata limefia wapi, kwa sababu walituaminisha sana kwamba kwa kwenye mahusiano, lakini mwisho wa picha tunaona design kama mambo yanaenda na yanapungua hivi. Na hii kiki kama ingekuwa inaendelea basi Zuchu tungemuona Zanzibar pia akiendelea kufanya zile mishemishe ambazo waga anazifanya wakiwa kwenye show yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na ndio maana mimi always waga nasema tu kwamba bwana, hizi mambo za Wasafi hizi sometimes hatuhitajiki kuziamini sana, kwa sababu hatujui kama ni kweli ama ni kiki wametengeneza ili wapushi kitu fulani. Inakuwa ni ngumu sana kuweza kuelewa kwa haraka. Mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kusubscribe. Bye bye.